Ati sasa umeamua maisha ni kununa na kukasirikia wengine bila sababu. Ukiulizwa na mambo yangu akilini na matatizo yangu yanayonisumbua, he, asiye na matatizo nani? Hivyo unafikiri kila mtu akiamua ni kununa na kuchukia wengine, hata huko unakoenda kuomba kazi utapewa na nani? Maana hata huyo bosi ana matatizo kuliko nyie aliowaajiri. Bosi ana matatizo kuliko wale aliowaajiri. Mungu ni wa ajabu, hakupi kila kitu. Pesa unaweza kuwa nayo na ikawa si suluhisho la tatizo lako. Pesa inarahisisha mambo kufanyika, lakini sio suluhisho la kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo ukikosa hiki una kingine, ukiwa na kile huna hiki. Hayo ndo maisha Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo. Sasa ukisema eti unanuna, unachukia, ati nina matatizo, nina mambo yangu akilini, kila mtu aamue ni hivyo. Hey, hakutaangalilika, hakutakanyagika nje. Jifunze, mwanadamu hakuna aliye mkamilifu. Hata wale unaona ni kama wana furaha, upande mmoja wanatekerenywa, upande mmoja wanafinywa na wanaishi. Na jino ni mfupa, halinyimwi mtu. Mtu anacheka mpaka jino la huko unaliona leo, lakini ukamfatafata vizuri ana matatizo hata kukuliko. Tumeelewana? Ni hivyo.